Kijini nimekiona chupa cha pili, ngoja nikazungumze nacho na kwenda kukitia makofi.
Tusaidie mganga.
Subirini.
Satai Kakula Nsenjele, nahitaji mwongozo, nielekee wapi?
Sayuni, Sayuni, nenda njia ya mto Kiwira, ndiko kuna nyumba ya maagano. Huyo mtabiri si mtabiri sahihi tena, na kuanzia sasa nitakuongoza mimi baba yako Kakula Nsenjele. Nenda mwanangu.
Chaka. Chaka. Mama. Sasa huyu mtoto hapa
Alikuwa na nani?
Mama. Mama. Chaka. Chaka.
Mbona unaita kwa fujo? Kuna nini?
Mama njoo. Mama, amepatwa na nini kijana wa watu?
Chaka yuko wapi?
Sijui. Namuita hapo simsikii kuitika. Chaka. Chaka. Mama huyo atakuwa Chaka tu. Yuko wapi? Chaka. Chaka.
Hebu muite.
Wewe. Mbona tunaitana hivyo, nini shida?
Angalia.
Hapana mama, kapatwa na nini?
Wewe usitaki kuniambia kapatwa na nini? Wewe ndio mwenye michezo ya hatari hatari humu ndani.
Wewe sister, mimi mchezo ya hatari lakini sio kuua watu wewe. Ile damu kabisa mniambie michezo ya hatari. Kwa mimi nimfanye nini? Niwaulize nyinyi wenye nyumba, wenye vibwengo humu ndani. Au ndio mshaanza kumtoa kafara mtu mmoja mmoja? Tuambiane ujue.
Sasa kapatwa na nini?
Muulize, niwaulize nyinyi, mnaniuliza mimi? Bwana. Bwana. Hii sasa naanza kupata wasiwasi. Kama watu tulieni sasa, tulieni. Nikacheki kadedi hao. Tulieni. Aise. Amekwisha kupoa huyo. Poa. Na maanisha amekufa.
Amekufa.
Ndio.
Sasa Chaka, unatusaidiaje?
Sikilizeni.
Huu ni msala. Ni msala kweli. Yaani makofta wakija hapa, huu ni msala. Na maanisha maaskari wakifika hapa, huu msala. Sema tu mna bahati kwamba nyumba yenu watu wakiingia ni hawatoki. Hicho kidogo kitakuwa kina uafadhali kutoka kwenu. Lakini huu ni msala. Na bado hapo naanza kupata wasiwasi. Kama huyu mwenzangu amekufa, vipi kuhusu mimi? Na kama hii michezo mnaicheza nyinyi, mnataka kuniondoa Chaka. Oya, hii namba tutauana. Kama mchezi nyie, basi naombeni ushirikiano wenu mzuri ili tuweze huyu kujua tunamfanya nini.
Tusaidie Chaka.
Kaka tusaidie. Nisaidie kakaangu. Maana mume wangu hayupo. Nisaidie, mimi sijui hata cha kufanya.
Watoto hao wameshaanza kufanya vitu vyao.
Nyie usiseme, oya, nyie ni mabrigedia. Unajua nyie ndio makonta wenyewe. Yaani nyinyi ndio waongoza kikosi malida. Kwa siwezi kujua michezo yenu kwenye nyumba yenu. Nyinyi nimewakuta, mimi siwajui ujue. Sawa, mimi siwajui afu simjui mtu yoyote hapa. Ila mimi kuniua kirahisi hamtaweza. Mkijaribu akina mama kuniua kiukweli nitawafanya vitu vibaya. Sababu mimi mwenyewe najielewa, akili yangu nusu afu robo. Mimi kiroboto afu natafuna, afu kwetu nimechanjiwa damu ya viroboto.
Tusaidie.
Sio wewe peke yako, hata mimi nishaanza kuwa na mashaka. Yaani nishaanza kuwa na mashaka, sielewi hata inakuwaje na hali yangu nilokuwa nayo.
Lakini ukweli hii michakato mimi mwenyewe naogopa sasa. Kama ndio nyie mnacheza hii michakato, nafikiria baada ya huyu nitakuwa mimi. Kiukweli mimi naogopa. Usijali Sister Amina. Kama wewe ni kweli hujui msala, mimi nitasapoti. Mimi ndio kontawa. Sawa? Mimi mkubwa freshi.
Niko tayari. Tusaidie.
Wache ipo.
Ah,
Tulia sasa, tulia. Alikuwa hapa.
Ulimweka sasa, kaenda wapi?
Ndio, alikuwa hapa.
Mbona umebadilisha njia Sayuni? Ina maana njia niliyokuagiza sio sahihi?
Sihitaji kuelekea huku ulikotaka nielekee, bali nahitaji kuelekea kule ambako nahitajika kuelekea.
Kwa nini uhitaji kuelekezwa? Ina maana nilikokuelekeza sio njia sahihi?
Usitake kujua kwa nini, maana nafuata kile ambacho mimi nahitajika kukifuata, lakini si wewe kuhitaji kufuata.
Nahitaji kujua, maana mimi ndio ninaokuongoza kwenye nyumba ya maagano.
Sihitaji wewe kuniongoza, bali nitajiongoza mwenyewe. Kwa kifupi, sihitaji kwa sasa msaada wako.
Punguza jaziba Sayuni, na unisikilize vyema. Usiende huko unakotaka kwenda.
Kuanzia sasa nimebadilisha utabiri. Kuanzia sasa wewe si mtabiri wangu. Kuanzia sasa nitajitabiri mimi mwenyewe. Kila ambacho umekiongeza kwangu hakipo tena, kwa sababu kile ambacho umekibeba kwangu kipo tena. Niache nijiongoze mwenyewe.
Kwa nini Sayuni? Maandiko ya watabiri hayasemi hivyo. Ila kwa kuwa umeamua sawa. Na ulichokosea kunijibu vibaya mimi kuta ya tatu. Kwa kuwa umeamua hivyo kunitenganisha mimi na kuta ya Kakula Nsenjele, sawa.
Sijakukosea wewe, ila nimekuambia ukweli kwa hiki ninachokimaanisha. Na maanisha kimaanishwacho kwa kuwa kisichomaanishwa hakina maana. Kimaanishwacho ndicho chenye maana kwa kuwa kimemaanishika katika vitu vyenye maana. Kisichomaanishwa hakina maana, ndio maana hakijamaanishika kwenye vitu vyenye maana. Hiki ninakimaanisha, sihitaji utabiri wako tena.
Naona kuna mtu analeta usaliti katika utawala wangu na amefunga juu na chini ili nisimtambue.
Ni nani huyu mama? Na tukimtambua akatupwa katika shimo la dewa.
Ni kweli tuna adhabu hizo, lakini bado sijamtambua.
Mama, naomba nikushauri kitu. Ungeenda katika uvundo wa zamani ili tumtambue adui yetu ni nani. Haiwezekani ajifiche kiasi hicho ili tusimfahamu.
Nimekwenda kwenye uvundo wa zamani, lakini bado sijamtambua. Endapo nitamtambua, nitakamata, nitamnyongolota, nitamfinyanga finyanga kwenye imaa yangu mpaka nihakikishe nimemuondoa duniani.
Mama, mimi nipo pamoja na wewe na siwezi kukuangusha. Nitahakikisha tutakuwa pamoja mimi na wewe, bega kwa bega mpaka hatima ya mwisho.
Mimi nakuamini, lakini nikupe angalizo, usije ukawa msaliti kwenye imaa yangu.